Mamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo, bila shaka hujambo. Nami pia naitumia fursa hii kukualika moja kwa moja kwenye mshike mshike viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kwenye mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo mimi Hassan Ahmed, pamoja nami nitakuwa nimeambatana nao sako kwa bako wachambuzi wa zamu siku ya leo yuko Leonard Musikula, lakini vile vile tunaye Rashid Khamis, bila kusahau tuko nawe mtazamaji unyo unyo, kwa maana ya hatua baada ya hatua kutokea sasa mpaka tamati ya mshike mshike viwanjani. Leo saa nzima tunaketi hapa kuchambua na kudadavua kwa kina taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuwa tumekusogezea. Tuanze kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Majira ya saa 4 usiku huu mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club atakuwa dimbani Mohamed wa tano jijini Casablanca nchini Morocco kupepetana na wenyeji wao Wydad Athletic Club katika mchezo mkali wa mkondo wa pili wa robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Simba yenye mtaji wa goli 1-0 kutokana na matokeo ya mchezo wa mkondo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, inahitaji suluhu ama ushindi wa aina yoyote ili kutinga moja kwa moja nusu fainali ya michuano hiyo mikubwa barani Afrika kwa ngazi ya club. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema wapo tayari kwa mchezo wa usiku huu huku wakiwa na matumaini makubwa ya kusonga mbele.
Muda sasa umewadia, imesalia almost saa moja tu kuelekea katika mchezo wetu wa leo ambapo itakuwa ni majira ya saa 4 kwa saa za hapo nyumbani, na huku Morocco itakuwa ni majira ya saa 2. Kwa hiyo kwa hivi sasa imesalia saa moja pekee kuelekea katika mchezo wetu huu wa leo, na sasa timu tayari imeshawasili uwanjani na wachezaji hivi sasa wanafanya maandalizi ya mwisho ya pale uwanjani kwa ajili ya kuanza warm up na kushiriki mchezo wetu. Kiujumla tu ni kwamba maandalizi yote yamekamilika. Mchana wa leo kumekuwa na activities mbalimbali za kuelekea mchezo, ikiwemo kikao cha viongozi wa Simba pamoja na wachezaji, kubwa ikiwa ni viongozi kuwakumbusha wachezaji umuhimu wa mechi yetu ya leo, lakini vile vile kuwasisitiza na kuwakumbusha kwamba wanao wajibu mkubwa wa kupambana kuhakikisha kwamba wanasimba hii leo wanapata furaha. Kubwa ilikuwa ni hilo tu, kuambia ya kwamba furaha ya wanasimba inasubiri miguu yao, vicheko vya wanasimba inasubiri miguu yao, na wachezaji kupitia kwa nahodha John Bocco na vile vile ameahidi ya kwamba wako tayari kwenda kupambana kwa ajili ya maslahi yao, maslahi ya klabu na maslahi ya wanasimba. Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kimekwenda vizuri. Hapa tunasubiri tu filimbi ya mwamuzi kutoka Chad iamue dakika 90 zinakwenda kufanyaje, na tunaendelea tu kuwasisitiza wanasimba ya kwamba tunahitaji zaidi dua zao, tunahitaji maombi yao. Ni Mungu pekee ndiye ambaye anaweza akatuvusha kwenye huu mtihani mgumu. Ni mechi ngumu, tuko ugenini, tupo kwa watu na mpinzani mgumu, lakini kwa juhudi zetu wanasimba, kwa maombi yetu wanasimba, tunaamini ya kwamba hii leo tarehe 28 ya mwezi wa 4 2023 tunakwenda kuandika rekodi mpya, rekodi kubwa, rekodi ya heshima, rekodi ya kwenda nusu fainali. Kuna kwenda nusu fainali, alafu kuna kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na kuna kwenda nusu fainali kwa mtoa bingwa mtetezi. Simba tunahitaji kuandika historia hii ya kumtoa bingwa mtetezi na hatimaye kwenda nusu fainali.
Simba inahitaji kuandika historia ya kumtoa bingwa mtetezi katika mchezo wa nusu fainali, na huu ni mchezo wa mkondo wa pili. Maneno ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Kwa sasa niungane nao wachambuzi wangu hapa studioni. Ninaye Rashid Khamis the Heavyweight Pandit, lakini pia yuko Leonard Musikula. Unaweza pia ukamwita Leo Musikula. Leonard na Rashid, karibuni sana kwenye uchambuzi wa Ijumaa.
Asante sana.
Awali ya yote niseme kwa chata na tamwa, nina furaha bojobojo kuungana nanyi na nimeona tabasamu tahanusi limesawili ama kusema limetamalaki. Simba wanahitaji kwenda kuandika historia mpya, sio kwenda tu nusu fainali, lakini wanakwenda nusu fainali wakimfunga bingwa ama kupata suluhu ya namna yoyote katika mchezo huu wa leo Na wanakwenda moja kwa moja kuhakikisha wanaandika historia hii katika ardhi ya ugenini katika jiji la Casablanca pale Morocco. Hayo ni sehemu ya baadhi ya maneno ambayo ameyasema Ahmed Ally. Anakaribiana na ukweli kiasi gani ukitazama na ugumu wa mchezo wenyewe kiuhalisia?
Kwa majukumu yake, kwa nafasi yake kwenye klabu ya Simba, amechagua maneno sahihi ya kusema.
Ndio
Jukumu kubwa nalo kocha pamoja na wachezaji kuona ni kwa namna gani wanaweza kuhandle pressure kubwa ya mashabiki wa Casablanca na kuweka historia ambayo wamekuwa wakitamani kuiweka.
kabisa,
Sisi kama nchi nafikiri tunawatakia kila la heri. Haiwezi kuwa mchezo mgumu, ni mchezo mgumu sana ambao wanakabiliana nao, lakini ili uwe mkubwa unatakiwa kuvuka mapambano na changamoto kubwa.
ndio
Hii ni sehemu ya changamoto kubwa. Simba Sports Club aliweka mapu ya Afrika na kuiweka Tanzania kwenye ramani baada ya kumfunga Al Ahly na matokeo mazuri ya kihistoria aliyopata dhidi ya Zamalek.
Zamalek 2003
Yes, na ndio maana leo hii hata huko Casablanca kitu ambacho nakifahamu kitaja club za Tanzania watakwambia ni Simba, ni kutokana na matokeo mazuri aliyopata dhidi ya majiant ya Afrika.
kabisa,
Kwa hiyo Wydad naamini wanaingia kwa kuiheshimu Simba. Simba kitu pekee ambacho wanapaswa kukizingatia zaidi ya kitu chochote ni nidhamu na kujitoa 100%.
ndio ile tactical discipline.
Yeah.
Leo Musikula tunaitazama Simba ambayo kusema kweli inaingia ikiwa tayari na mtaji wa bao 1-0 walilolipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni ngumu kiasi gani kwenda kukabiliana na Casablanca Wydad?
Nafikiri kuna mambo matatu ya muhimu sana kwa ukizingatia kwa kile ambacho amejiandaa nacho, ambacho ni cha muhimu sana katika hatua hii ni psychological ama mental football mentality ambayo tutakuwa umejiandaa nayo.
Ndio.
Baada ya kujiandaa tactically na technically, kitu muhimu zaidi pia ni umejiandaa vipi akili kukumbana na mchezo kama ule.
Ndio.
Ukizingatia katika mchezo kama huu unaenda kwenye uwanja ambao ni mkubwa na atmosphere kubwa sana, mashabiki wanapiga kelele muda wote.
Ndio.
Kwa hivyo wachezaji wako umewaambia nini kwa mchezo? Wanawaza nini akilini mwao? Wanafikiria nini? Je, winning mentality ipo kichwani mwao? Tumeona winning mentality ikishinda katika Benjamin Mkapa, ile kwa Mkapa atoke mtu.
Ndio.
Ile ni winning mentality kwa maana kwamba wachezaji wanaamini kwamba aje yote katika uwanja wa Mkapa tunaweza kushinda. Je, hiyo winning mentality ipo kichwani mwao kule Casablanca? Wanaitengeneza vipi kikosi cha Simba? Ndipo hapo tujaribu kuangalia katika eneo hilo ambalo nalitazama kwa jicho la tofauti sana.
Ndio.
Kama wachezaji wa Simba wameandaliwa vizuri katika psychologically, naamini wanaweza wakaenda kutoa 100% kile ambacho walimu wameelekeza, kwa sababu mpira wa miguu unachezwa pia akilini. Kama hujafanya matendo, inabidi akili tafsiri kwamba sasa hivi piga pass pale ama kimbia kule. Kwa kama akili yako itakuwa ipo kwenye comfort zone, imeweza kuwa distracted na mashabiki ama na aina yoyote, basi hautaweza kufanya vitu vyako 100%. Lakini pia kitu kingine cha pili ni wanaweza kuendo vipi quality ya Wydad Casablanca.
Ndio.
Unajua Wydad Casablanca ni miongoni mwa timu ambazo pale nchini Morocco zimekuwa na vibe la kushinda kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunasema kwamba malipo yapo duniani. Wakati Morocco inaitoa Hispania pamoja na Portugal kupitia passion, spirit na commitment yao kombe la dunia.
Unazungumza pia kwenye kombe la dunia hii.
Kilichofanya Morocco anaenda katika ile hatua ni ile spirit yao, sio quality. Walikuwa na quality tofauti na zile timu.
Rashid, mbona umefurahi?
Mtoto wa babaya.
Kwa hivyo wanasema
Anasema alkisasu hako.
kwamba yani ninachokimaanisha ni kwamba hiyo spirit ambayo walitumia Morocco kuzitoa zile Hispania pamoja na Ureno, sasa Simba wanaweza kwenda nayo kwenye ule uwanja wa Mohamed wa tano,
Yeah.
Muhammad wa tano.
wakatumia ile spirit, commitment pamoja na passion kufanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo pengine tunaweza tukatumia kwamba hiyo ni moja wapo ya engo kwamba licha kwamba una quality kubwa kuliko sisi, lakini sisi tunayo wachezaji, tuna passion, tuna commitment, tunaweza kupambana kwa ajili ya timu ya Tanzania.
Kwa hiyo unakiri ni mchezo mgumu sana kwa mnyama mkali wa mwituni Simba.
Of course ni mchezo mgumu, lakini pia nikupe moja kwenye uwanja wa Mohamed wa tano hauna matisho sana, yani kwamba sio uwanja wa kutisha katika hatua kama hizi.
Ndio.
Mara ya mwisho kushinda utakumbuka na mchezo wa dhidi ya MC Alger bao 1-0, lakini pia katika hatua kama hii ashaye kushinda Kaizer Chiefs baada ya kufunga bao 3-0 kwa Benjamin Mkapa, akaenda Morocco akashinda bao 1-0.
Ndio.
Kwa sio uwanja wa kutisha kwa upande wa Simba Sport Club, naamini anaweza akapata matokeo kama akijiandaa vizuri.
Rashid namsikia leo.
Namsikiliza mwanangu.
Anasema Simba anaamini kabisa wanakwenda kupata matokeo katika mchezo huo leo, na inawezekana kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90.
Yeah, kama wakijiandaa 100%. Yeah. Yeah.
Hakuna timu ambayo inakwenda na matokeo kiwanjani.
Ndio.
Mpira udundi kwenye maji lakini.
Yeah.
Ni kweli. Anachokisema Leonard ni spirit nzuri ambayo inatakiwa iwe kwenye dressing room ya Simba Sports Club.
Ndio.
Wakiamini kwamba wanaweza kufanya kitu kikubwa, na tena Unajua Ahmed, ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi sana.
Kabisa.
Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan
Ndio.
sijui kama yeye anajua kama hichi kitu amekifanya ni kikubwa sana.
Kabisa.
Hichi kitendo cha kutoa bonus kwenye hizi timu imefika mahala hizi timu wanajiona wao kufungwa ni haramu kabisa. Na kila mmoja anatamani kufikia mahala ambapo wasikie kauli ya mama sema sasa jamani basi huko nilipo support panatosha. Nafikiri hili ni deni ambalo kila mmoja anajaribu kukimbiza ndoto za Mheshimiwa Rais.
Na kabisa. Yaani ile kampeni ya bao la mama au goli la mama.
Kwamba ile kila goli moja milioni 5, goli moja milioni 5, yani kila mmoja imekuwa kama ni deni kubwa. Yani kiasi ambacho
Nimeanza kuzisikia tetesi au fununu wanasema kwamba kuelekea michezo hii dau limepanda sasa.
Yani hiyo ni hatua ya nusu fainali sasa. Yani Simba baada ya kumtoa Wydad, lakini na Yanga baada ya kumtoa Rivers.
Lakini
Simba mawili wanaweza kufanya. Wakitaka kumpa pressure Wydad Casablanca, manake waende half time bila bila. Hiyo itaenda kuwa frustrate sana Wydad Casablanca.
Au wakiwa wameshinda hata goli moja.
Hapana, yani bila bila, kwa sababu ndio itawachukua, itawaharibu kabisa. Kwa sababu kwenye calculations za kawaida Wydad wana clean sheet 5 katika mechi 6.
Ndio.
Na mtu ambaye ameharibu hiyo clean sheet ni Simba Sports Club ambaye kawafunga hapa.
Ndio, kwa Mkapa.
Maana yake ukifanya wastani wa magoli ambayo umefunga Wydad katika kila dakika 20 za uwanja wa nyumbani kwa hizo mechi 4 alizocheza, Wydad ndani ya dakika 20 amefunga goli hili, goli moja.
Ndio. Moja.
Sasa sometimes kwenye hizi timu kubwa goli linapotokea kwenye dakika huwa haitokei kwa bahati mbaya.
Ndio.
It's all about calculation. Unaelewa? Namna ambavyo wao wanacheza pale nyumbani, wanakwenda kukufrustrate kwa mahesabu, na namna ambavyo wanakwenda kukushambulia, wanakushambulia kwa mahesabu. Yaani ile timu ambayo wanafanya video analysis ni watu ambao wanakaa wana calculate speed, receiving balls na decisions kwa mchezaji mmoja mmoja, hasa kwenye eneo la ulinzi. Wakikuwin manake wao watacheza between the seconds, ndipo ambapo nakulazimisha kufanya makosa, wanakuadhibu, then wanarudi katikati, wanaanza kucheza na mindset ya namna ambavyo wewe umepokea matokeo.
Tusiamalize maneno Rashid, hapo hapo nitarejea tena kwako kukuuliza baadhi ya maswali ambayo tumekuwa tunayo. Shabiki wa Simba kutoka mkoani Morogoro, Mwinshehe Adam ametimiza ahadi yake ya kuifuata timu yake nchini Morocco katika mchezo wa marudiano wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Adam aliahidi kwamba endapo Simba itaifunga Wydad katika mchezo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, atakwenda na timu yake nchini Morocco, jambo ambalo amelitimiza, na hapa anaeleza matumaini yake juu ya mchezo wa usiku huu.
Furaha leo kuwepo hapa mjini Casablanca nchini Morocco nikiwa kama shabiki wa Simba Sports Club, na kiukweli niliweka nadhiri, nilisema endapo tutawafunga Wydad nyumbani kwa Mkapa, na Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, klabu yangu ilishinda, na leo nimetimiza ahadi yangu, nipo Casablanca kwa ajili ya kuishangilia timu yangu pendwa, na nina imani kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Sisi sote tukiendelea kufanya ibada kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya klabu yetu, na hakika tutafanikiwa na tutarudi na ushindi. Na nimeweka tena nadhiri jamani, tukiendelea kutoboa basi watakapokuwepo Simba, hakika na mimi nitakuwepo kwa furaha yangu nilokuwa nayo na kwa mapenzi yangu nilokuwa nayo katika klabu yangu ya Simba Sports Club.
Maisha yote wanasema shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani, na hawa ndio mashabiki ambao kusema kweli mashabiki lialia, mashabiki wa kugaragaza au unaweza ukawaita mashabiki wa kutupwa. Yani hawa ndio wenye uraibu, wanasema kila mtu na uraibu wake. Hawa ndio aina ya mashabiki ambao wamekuwa na uraibu wa kufuata timu yake popote ambapo inakwenda. Mwamba yuko Morocco.
Tunahitaji kama 10,000 hivi.
Eh?
Kama 10,000 hivi.
Unajua kuna muda tunasema unaposikia shabiki ni mchezaji wa 12, Wachezaji, benchi la ufundi pamoja na timu husika huwa wanasikiza mashabiki wao wanasema nini katika huo mchezo.
Ndio. Kabisa.
Sasa hivi utandawazi umekuwa pia ukiangalia kwenye online zao wanasema ni mashabiki wao.
Kama mashabiki kwa kiasi kikubwa wanaamini timu inaweza kupata ushindi, wakisoma zile comment kuna kitu kinawajenga kwenye akili zao.
Ndio.
Kumbe mashabiki wanatuamini kwamba tunaenda kwenye nchi ngumu kama hii, timu ngumu, lakini bado wana nafasi, wanaona kama tunaweza tukapata matokeo. Kwa hivyo nyakati kama hizi ndio nyakati ambazo ni za muhimu sana kwa mashabiki wa Tanzania kupressurize, kuwakea fursa wachezaji wao, kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya kile ambacho kinatazama kwamba ni kigumu katika nyakati kama hizi, kuliko kusema kwamba it's over. Lakini katika mpira wa miguu tunasema dakika 90 hizo ambazo zinaamua. Mimi naweza nikasema, naweza nikapingana na ndugu yangu Rashid hapo kusema kwamba dakika 45, nataka dakika 90 zote wawe na kazi kubwa ya kulinda na kazi kubwa ya kutofanya makosa ya kutojirudia.
Rashid, inawezekana huo ukawa ni mfano wa kuigwa sana. Tunaizungumza Morocco ni Afrika Kaskazini, maanake unahama Afrika Mashariki na wamesafiri kwa takriban siku mbili kwa usafiri wa ndege mpaka Morocco na anakwenda kuishabikia timu yake ya Simba. Nini ambacho tunajifunza hapo?
Ni mapenzi makubwa, ni mapenzi makubwa sana. Wanasema ameweka nadhiri, Na bahati nzuri Morocco sio Morogoro. Morocco ni mbali, panahitaji kiasi kikubwa cha pesa. Japo wao Simba wajitanabaisha kwa mshabiki yoyote mwenye uwezo, watamsaidia baadhi ya matukio kuweza kupata visa kirahisi na kuweza kufika kwenye eneo husika.
Ndio.
Yaani hizo procedure Simba kama club waliahidi kwamba watamsaidia mtu yoyote ambaye atahitaji kujoin na wao kuelekea Morocco.
Morocco
Hilo ni jambo moja. Nafikiri tunapoelekea sio kubaya. Idadi ya mashabiki kujitoa huwa inakuja na moment ya matokeo ya timu.
ya timu kabisa.
Idadi kubwa wale washabiki wa Casablanca Wydad wale waliokuja hapa, sio tu kwamba walikuja kwa sababu wamelipiwa tiketi.
Ndio.
Wale walikuja kwa sababu wana uwezo wa kuja na wana mapenzi makubwa ya timu yao. Kwa hiyo mimi naheshimu sana alichokifanya ndugu yetu kutoka Morogoro, na ni kitu cha kuigwa kusema kweli, ni jambo kubwa, na tunatakiwa hata kama Simba watarudi, huyu pia anatakiwa kupata mapokezi ya heshima kwa kile tu alichokifanya.
Ndio. Heshima kabisa kabisa. Wanasema siku zote hiari huwa yashinda utumwa. Tukasikie kile ambacho anakisema mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba huko mkoani Tabora. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage ametamba ya kwamba usiku huu Simba inaweza kushinda mbele ya Wydad Casablanca katika mchezo wa marudio wa robo fainali wa ligi ya mabingwa Afrika. Rage amejinasibu ya kuwa Wydad wenyewe wana hofu ya kucheza na Simba Sports Club wakitambua ni wakubwa wenzao barani Afrika.
Mechi ile ni nzuri ukiangalia kwamba kwanza tiketi za mchezo huo zimeisha wiki moja iliyopita, na Wydad Casablanca ni timu maarufu pale Casablanca, na wamekuwa na matokeo yanabadilika badilika, wakati mwingine wana matokeo mazuri, wakati mwingine mabaya. Lakini kwa mpira ambao niliuona watu wa Wydad waliocheza Dar es Salaam, sikuamini macho yangu kwamba kweli hii ndio klabu bingwa ya Afrika. Sasa sielewi tu siku ile ilikuwa siku mbaya kwao au nini. Simba walicheza mpira wa hali ya juu sana, na kama ungemleta mtu ambaye hazijui timu zote mbili ukamuuliza ni timu gani bingwa Afrika, angekwambia Simba. Kwa mimi nina imani katika mchezo wa marudiano utakaochezwa leo, tuna matumaini makubwa sana ya kupata ushindi. Lakini ili Simba wapate ushindi, wacheze kama walivyocheza hapa Dar es Salaam. Hiyo itatupa ushindi, kwa sababu si kweli kama watu wanatoa mifano ya timu hizi za Nigeria, sijui na timu gani zilishinda kwao kwenda kule wakapigwa bao 5 au 6. Sio kila timu inafungwa mabao hayo yote. Kaizer Chiefs waliwafunga Wydad kule kwao Johannesburg bao 1-0. Walipokwenda Casablanca wakatoa 0-0. Wydad ikatolewa nje ya mashindano. Wakati huo Casablanca sisi watufunga, Kaizer Chiefs watufunga bao 4, lakini walipokuja Dar es Salaam tuliwapiga 3. Kwa huo ndo mpira ulivyo. Kwa mimi nataka kuwatoa hofu wanachama wangu wa Simba kwamba timu yetu ya Simba iko vizuri, na insha Allah tumwombe Mwenyezi Mungu atuhakikishe, atujalie tupate ushindi.
Shekhe, ukiita Wydad Casablanca klabu kubwa lazima ukubali vile vile anakutana na mkubwa mwenzake. Simba ni moja ya timu ambazo ni kubwa hapa Tanzania, ikifuatiwa na ndugu zetu watani wa jadi da Young Africans. Lakini kwa Afrika Simba tuko juu sana, tofauti na vilabu vyote vya Tanzania hapa. Kwa hiyo Wydad anakutana na mkubwa mwenzake, kwa hiyo lazima na wenyewe wana hofu. Nimepitia mitandao na magazeti yao ya Casablanca, wana wasiwasi sana na huu mchezo, na hiyo ndio sisi itatusaidia hasa tukifanikiwa mpaka half time, aidha tutoke bila bila, hafu ya pili tunaweza hata tukapaki basi tukitaka.
Ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage, miongoni mwa viongozi wa zamani wa Simba ambao kusema kweli wamekwepa mishare mingi sana. Amepigana vita nyingi kweli kweli ya Simba ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakati huu akiwa kiongozi na hata kwa sasa ambaye pia amekuwa ni kiongozi mstaafu kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini pia nikiungana na wachambuzi niwakumbushe kwamba huyu ni miongoni mwa viongozi wa staff ama viongozi wa zamani wa Simba ambao waliongozana na Simba kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka pale St Mary Kitende nchini Uganda, na Simba ikapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Vipers ya Uganda, mchezo ambao pengine uliibua matumaini makubwa sana ya safari ya Simba. Mpaka leo tunaozungumza wapo kwenye hatua ya robo finali na wameshinda mchezo wa kwanza, wanakwenda kucheza katika mchezo wa pili. Anavyozungumza haya, tafsiri yake ni kwamba anafahamu mambo mengi sana juu ya soka la Afrika.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Na tarudia. Simba kuwafunga Vipers ilikuwa ni jambo la lazima. Iwe Chitende au hapa. Kwa sababu Vipers for the first time ndio wanakuja kuobserve ukubwa wa mashindano ya Champions League.
Ndio.
Wanakuja kuangalia mikiki mikiki ipoje, home and away. Kwa hiyo walikuwa hawana cha kupoteza. Na Sifa na Simba alikuwa ana sababu 1000 za kuwaonyesha kwamba Champions League inachezwa hivi na sisi ni wakubwa dhidi yenu.
Ndio. Sasa.
Unaelewa? Lakini mimi nitarudia, Simba msimu huu, kusema ule ukweli, Simba msimu huu sikuwaona kama ni bora sana ambavyo wanaweza kushindana kwenye Champions League. Ila imekuwa ni bahati kwao kuwa wanapata matokeo na kufika mahala ambapo wamefika. Simba ya 2020, 20 nafikiri 2021.
Ndio.
For me ile Simba ili deserve hata kufika na hata nusu finali ya Champions League. Wale ambao walikuja kufungwa na Kaizer Chiefs, nakumbuka eh? Ni Simba pekee ambayo ilifungwa magoli mawili tu kwenye group stage. Ni Simba pekee ambayo ilifunga magoli 14 kwenye group stage.
Ndio.
So unaelewa? Na walikuwa wako well balanced kuanzia defense, midfielders na striking. Simba hii ni tofauti na hii. Yaani Simba hii ukiitazama vizuri, Robertinho ndio mwenye mechi nyingi ukizitazama, man of the match unampata Robertinho. Man of the match ni Robertinho. Kwa namna ambavyo amekuwa ana uwezo mzuri wa kuswitch uwezo wa wachezaji according to the match. Tofauti na ile 2000 timu ya 2020 21. Timu ile wachezaji wengi walikuwa na uwezo.
Kwa muktadha huo unaweza ukasema kuna wakati unaweza ukawa na kikosi bora na kikosi imara ukakosa kufika kwenye nafasi ambayo pengine umeitarajia.
Yeah, sure. Sometime wanasema sio kila mtu anayejituma sana anafanikiwa. Bahati pia huwa inaamua hatima ya mtu.
Bahati, yes, kwanza hapo kwenye bahati.
Tuanzie kwenye bahati.
Yeah, nafikiri bahati, unajua bahati unaitengeneza, bahati haikukuti.
Sawa, tuanzie hapo.
Lazima uitengenezee mazingira ya bahati kukuta. Yaani wewe kama ni striker utegemea bahati kukuta ukiwa kwenye box la timu yako, huwezi kufunga, inabidi uwe kwenye box la timu pinzani ndio bahati kukuta uweke mpira ndani ya kamba. Kwa hivyo Simba hii ambayo umeiona sasa hivi sio kwamba ni bahati tu, lakini bahati wameitengeneza.
Sawa.
Na unaweza ukasema Simba ambayo anaisema Rashid ilifunga goli 4-0 kwenye uwanja kule Johannesburg, South Africa. Lakini Simba hii ambayo inaenda Wydad Casablanca pengine inaweza kufunga magoli machache. Kupima ubora wa timu, kupima ubora wa kikosi kutokana na performance, pengine inaweza kupa taswira, je, timu hii imefanya mambo gani? Kuna muda lazima uwe na objective, ucheze kwa mkakati, kwa maana unajua kwamba kile ulichonacho pengine hakina msuli wa kutosha. Ukitazama Simba dhidi ya Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, it was objective football. Wanajua kwamba kuna mambo inabidi tuyafanya kimsingi zaidi tupate Kupata matokeo. Kuna kufuzu na kuna kushinda. Unaweza ukashinda usifuzu. Anaweza leo akashinda vile Casablanca ila asifuzu, lakini Simba anaweza akatoa sare akafuzu. Kwa hiyo hicho kitu inabidi tukizingatie pia.
Ni Leonard Musikula huyo, unaweza ukamwita Leo Musikula. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi mtazamaji endelea kusalia papo hapo ulipo. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Kama wasemavyo henga uyonapo ambari zinduna haiko mbali. Tutazame upande wa pili wa shilingi. Wananchi Young Africans wanakwenda kucheza mchezo wa kihistoria Jumapili hii dhidi ya Rivers United ya Nigeria, wakitaka kuwa timu ya kwanza Tanzania kutinga kwa mara ya kwanza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amewaita kwa wingi mashabiki wa klabu hiyo ili waujaze uwanja wa Benjamin Mkapa na hatimaye waitoe Rivers United ambayo waliichapa magoli 2-0 nyumbani kwao Nigeria.
Huu ni mchezo wa robo fainali kombe la shirikisho la CAF. Ukishakuwa hatua robo fainali, maana yake timu nane bora kwenye hayo mashindano zimesalia hapo. Tafsiri rahisi kabisa kwa mtu anayejua mpira, hapo hakuna mechi rahisi. Mechi zote ni ngumu, kila ambaye amejiandaa vizuri, yuko na quality nzuri, ndio anapata matokeo. Sisi kushinda Nigeria haimaanishi Rivers ni timu dhaifu, wala haimaanishi kwamba sasa mechi imemalizika tumeshakwenda hatua ya nusu fainali. Kilichomalizika pale ni dakika 90, tulikuwa bora siku ile dhidi ya Rivers United. Maana yake tusipojiandaa vizuri, wao pia wanaweza kuwa bora dhidi yetu kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tahadhari tumezichukua zote, tumeshazungumza na wachezaji wetu, tumeshazungumza na benchi la ufundi na wametuhakikishia kwamba wanakwenda kupambana. Mengine ni ya Mwenyezi Mungu, lakini wao wanakwenda kutoa jasho lao kuhakikisha wanaipambania Young Africans iweke rekodi ya kufika hatua nusu fainali ya kombe la shirikisho. Na kwa wachezaji pia, hii ni sehemu ya kuandika majina yao kwa wino wa dhahabu kwenye vitabu vya kumbukumbu vya klabu hii kwamba mwaka 2023 Golden Generation hii iliipeleka Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, msiwe na wasiwasi kwa sababu tayari wachezaji wetu wameshakuwa na awareness kuhusu mchezo huu wa Jumapili. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuishangilie timu yetu, tuwape nguvu wachezaji wetu, na ninaamini baada ya dakika 90 ushindi utakuwa kwetu na tutakuwa tumefuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Usiwe na wasiwasi wowote kwa sababu pia Jumatatu ni siku ya mapumziko, ni sikukuu ya wafanyakazi. Kwa hiyo unashinda mechi yako Jumapili, Jumatatu unapumzika, unabadilisha kutoka siku ya wafanyakazi inakuwa siku ya wananchi kufurahi.
Ni ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaendelea kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ulimwenguni. Kwa sasa naungana nao tena wachambuzi wangu hapa, Leonard Musikula, lakini pia Rashid Khamis. Tumemsikia ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe akiwaita mashabiki wa Young Africans na wanachama wakaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, na Jumatatu wanaamini ni siku ya mapumziko, wanakwenda kupumzika wakiwa tayari wameandika historia kwenye taifa hili.
Yeah, nafikiri ni kitu cha msingi sana
Ndio.
kwa nafasi yake Ally Kamwe. Hilo ni moja kati ya jukumu kubwa ambalo alikuwa nalo la kuita mashabiki, kuanikiza washabiki na wanachama klabu Yanga kwenda kuisupport timu yao kumalizia kile ambacho alikifanya Nigeria.
Ndio. Nigeria.
Of course nimependa namna Ally Kamwe alivyo address ile jambo.
Ndio.
Sio mchezo rahisi kama namna ambavyo mashabiki wanalibeba.
Wanalibeba.
Kuna hatua za mpinzani wako kukudharau wewe, alafu wewe ukanufaika na madhaifu aliyoyaonyesha.
Na dharau ya mpinzani. Ndio.
Alafu kuna kuja kupambana na mpinzani wako ambaye anakuja kuonyesha ubora wake kwa namna ambavyo alikutazama mara ya kwanza na tofauti na ulivyo react.
Ulivyo sasa. Ndio.
Sio? Ndio ugumu wa huu mchezo. Tungekuwa tunasema kuna baadhi ya nchi ambazo zingekuwa ni rahisi kusema Yanga hapa amepita moja kwa moja 100%. Zipo hizo nchi na zipo hizo timu.
Ndio.
Kwa timu kama Rivers kupoteza mchezo ule nyumbani kwao goli 2, ukiutazama kitaalamu ule mchezo ni errors ambazo zimefanyika kwenye eneo la midfield, sio? Hizo errors zinaweza zikafanyika pia kwenye mchezo wa marudiano hapo Jumapili kwa timu zote mbili.
Ndio.
Maana yake yeyote mwenye kuweza kufanya makosa Na akaadhibiwa, basi inaweza ikala kwake.
Sawa sawa.
Tumeshuhudia Simba aliwahi kushinda Jwaneng Galaxy, akaja kupoteza Benjamin Mkapa.
Ndio.
Hakuna mtu yoyote kwenye nchi hii aliamini Simba anatolewa na Jwaneng Galaxy.
Kabisa kabisa.
Lakini that is football. Kwa bado mimi nitaendelea kusisitiza pale alizungumza Ally Kamwe kwamba sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu na washabiki wasiione Rivers ni timu dhaifu.
Ally Kamwe.
Watatoka chini vichwa vikiwa vinasikitika.
Leo tunautazama mchezo wa Young Africans na Rivers United. Young Africans msimu wa mwaka jana walifungwa nyumbani Benjamin Mkapa, wakafungwa pia kule nchini Nigeria. Young Africans wamewaita mashabiki na wanawaomba wajitokeze kwa wingi sana waende kushangilia ili wakaungane kwenye historia ya jambo kubwa la nchi, timu ya kwanza Tanzania kutinga hatua ya nusu fainali. Unadhani ni jambo ambalo linawezekana?
Yanga anaenda hatua robo finali akiwa ndio klabu ambayo imeonyesha ubora mkubwa kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Na ameendelea kukionyesha kile ambacho watu wamekuwa wakikisema kutokana na takwimu ambazo anazo, na anaenda kushinda with clean sheet katika uwanja kule nchini Nigeria bao 2-0.
Ndio.
Kwa hivyo wakati unazungumzia Yanga inabidi uhitaji na ubora wake ambao upo nao.
Ndio.
Wakati anaondoshwa kwenye hatua ile ya awali ya hao ni of course.
Na hawa ndio Yanga wenyewe wapo kwenye hamasa ya kuelekea Jumapili kama ambavyo wanawashuhudia.
Sawa,
Ili kwa Temeke leo
of course naweza nikasema kwamba ni mara chache kwa bara la Afrika kuona comeback kwenye uwanja wa ugenini. Huwa kuna uwezekano mkubwa ukifanya comeback nyumbani kwako, maana kwamba umefunga ugenini 2-0, unakuja nyumbani unashinda 3, lakini kwenye viwanja vya ugenini kwa bara la Afrika katika hatua kama hii ya robo finali, kwa maana pia robo finali pamoja na nusu finali, huwa ni nadra sana kuiona. Of course naweza nikasema
Hii picha inakupa taswira gani? Hii ni hamasa ya mashabiki wa Yanga kuelekea siku ya Jumapili, na hapa ni Mwembe Yanga Tandika, Dar es Salaam.
hii vichwa vya mashabiki na wanachama wa Yanga wana matokeo mengi ambayo ni chanya kwa upande wa timu yao.
Ndio.
Matokeo ambayo nyuma yao ni goli 2-0 Nigeria. Kwa hiyo winning mentality nao wanayo kichwani mwao. Wanaamini kwa Mkapa wanaenda kumaliza dakika 90 zilizobaki. Kwa hivyo automatically wanajaribu kuonyesha kwamba tunaweza tukashinda huo mchezo kwa sababu tayari tuna kila sababu, nia wanayo, nguvu wanazo na uwezo wanao Yanga Afrika. Kwa hiyo ndio maana unaona mashabiki wakiweza
Ulitaka kusema tunazo, ungesema tu ndugu yangu, kwa sababu ni timu ya Tanzania hii kaka, na inawakilisha Tanzania.
yeah, of course team yeah, kwenye muktadha huo unaweza ukasema ni sahihi.
sio baya Msukula. Declare baya.
Yeah, kwa upande wa wawakilishi wa Tanzania na nguvu wanazo Tanzania na yeah, kwa hiyo mashabiki wanaona wana kila sababu za kufanya hivyo kutokana na
Kwa umesema nguvu mnazo. Ndio.
Sio dhambi lakini.
kile ambacho yes, ambacho Yanga wamekionyesha, na mimi nafikiri kwamba itakuwa ni historia kubwa kwao, kwa Yanga na pamoja na mashabiki kuiona wakitinga hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho.
Haya ni mashabiki wa Young Africans hao wakionekana wanaanikiza anikiza na kushangilia kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya Rivers United, mchezo ambao unapigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ulimwenguni. Na kuelekea kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Simba Sports Club na Azam FC itakayochezwa Mei 6 mwaka huu, maboresho ya uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara yanaendelea kupamba moto, ambapo mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas amewahakikishia mashabiki na wapenzi wa mchezo wa soka nchini kwamba kila kitu kinakwenda sawasawa, hivyo mashabiki wajiandae kwenda kushuhudia burudani ya soka. John Kasembe anapanda jukwaani kutoka Mtwara na taarifa kamili.
Mapema akiongea na waandishi wa habari mkoani humo, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara pamoja na msimamizi wa pichi kutoka TFF wamesema hatua ya maandalizi ya uwanja huo unaelekea kukamilika tayari kwa mtanange utakaopigwa Mei 6 mwaka huu.
Maandalizi yanaenda vizuri, nadhani tulisaidiwa sana na ujio wa uzinduzi wa Mwenge, kwa maana kwamba dressing room zilipata maandalizi kwa sababu ya ujio uwashaji wa Mwenge hapa kwetu, na sasa hivi ziko vizuri, nikiwa maana kwamba bado kuna vitu vichache vichache vinakosekana. Nadhani wiki inayokuja tutaanza kuangalia jinsi.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara kwa maana ya Athumani Kambi, lakini mambo kama yatakaa sawa sawa naweza kuja kumsikia mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kwa nukta hiyo nirejee tena hapa kwa wachambuzi Rashid pamoja na Leonard Musikula. Uwanja wa Nangwanda sijaona, ukiitazama pitch unaweza ukasema ni munakash, munawara, pitch
Yeah.
Jadid.
jadid, muntazun gidda, pitch haina mushkil, iko sawa sawa na maandalizi
Giddan giddan kabisa.
Yeah, pitch.
yamepamba moto.
Yeah.
Pichi iko sawa sawa na tunasema hilo ni miongoni mwa maeneo sahihi na bora zaidi kuiandaa, sababu mwisho wa siku mpira unaenda kuchezeka pale. Kwa hivyo ukiwa na pitch ambayo inaenda kusustain ama inaenda kufanya mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana mazingira yao yawe rafiki kucheza, ni jambo moja la msingi sana. Kwa hivyo ni wasifu kabisa kuwapongeza wale ambao wameweza kuandaa uwanja huu kwa vizuri ambao vile unaonekana. Pengine tunaweza tukautazama mchezo huo wa nusu finali kuwa wa kuvutia sana kutokana na pitch jinsi ilivyo, na tusione malalamiko ya hapa na pale kwamba imekuwa ni kikwazo cha timu fulani kupata matokeo. Yeah.
Tumeona matendo chanya yakijitokeza kufuatia shirikisho la mpira wa miguu pamoja na bodi ya ligi kuteua baadhi ya mikoa kuwa ndio wenyeji wa michezo hii ya nusu fainali, lakini pia hata fainali zenyewe. Utakumbuka pia uwanja wa Nelson Mandela kule Sumbawanga mkoani Rukwa ulikuwa ni miongoni mwa viwanja bora kweli kweli, na tukaishuhudia Prisons ikicheza pale, lakini pia uwanja wa Ilulu kama utakumbuka, Azam na Vanapaluhengo, Lipuli FC walicheza katika mchezo wa fainali, tukaushuhudia uwanja ule pia ukatumiwa na timu ya Namungo FC, lakini pia baadhi ya viwanja vingine ambavyo vimetumika ama vimetumiwa na shirikisho la mpira wa miguu.
Yeah. Na Lipuli. Namungo.
Naitazama na Ngwanda sijaona, lakini pia nawatazama wenyeji wa uwanja huo Ndanda Kuchele, napata mashaka kiasi.
Ndanda. Ndanda Kuchele. Pale hakuna Kuchele tena kaka. Wana hali mbaya sana. Kikubwa nafikiri ni kusifia jitihada za mkoa zikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara, mwenyekiti wa chama cha mkoa Mtwara na TFF pamoja na kamati ya mashindano ya TFF wanafanya jitihada kubwa kuweza kutengeneza walau kuweka standard ya nusu fainali na fainali viwanja namna ambavyo vinatakiwa viwepo.
Kabisa.
Ila shida kubwa imekuwa ni ule mwendelezo wa ubora wa hivyo viwanja.
Mwendelezo ndio.
Hivyo viwanja vyote ambavyo umevitaja ambavyo vimechezewa fainali, leo hii ukienda kuvirejea haupo tena ubora huo uliokuwepo.
Na kumbuka pia Maji Maji pale uwanja uliochezewa nusu fainali ambayo ulikuwa ni mchezo wa Azam na Simba kama huu mchezo ambao tunaoangalia, badala yake ukatumiwa na Mbeya Kwanza.
Tazama yeah, of course. Yeah, hata Kigoma baadaye Ruvu Shooting walienda wakautumia, unakumbuka? Lakini
Basi sawa, nadhani tuhame hapo tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari na michezo kwa sasa. Tuangalie timu ya Ceasiaa Queens ya kule mkoani Iringa. Duru zinaarifu ya kwamba timu hiyo imeendelea kujifua kuelekea kuivaa timu ya Fountain Gate Princess katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake, huku wakifanya marekebisho maeneo muhimu hususan magolikipa. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Mazoezi, kocha wa Ceasiaa Queens Emmanuel Masawe anasema michezo iliyopita eneo la kipa lilikuwa na changamoto na kusababisha kupoteza michezo miwili na sasa wanaendelea kulifanyia kazi.
Ni eneo ambalo limetuangusha sana. Mechi ya The Tigers itulazimu kutoka nyuma mpaka kwenda kusawazisha zile goli tatu, na mechi ya Yanga mpaka dakika ya 70 tulikuwa tujafungana, lakini makosa mawili ya goalkeeper yakaweza kuwapatia magoli mawili Yanga. Kwa hivyo tunaendelea kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba halijitokezi au linapungua kwa asilimia kubwa.
Asfat Kasindo ni nahodha wa Ceasiaa Queens, ameahidi kufanya vizuri katika mchezo ujao dhidi ya Fountain Gate Princess.
Kwa mechi iliyopita dhidi ya Yanga Princess kuna makosa tuliyafanya na wenzetu wakatuadhibu, ila makocha wameweza kuona makosa, tumerejea mazoezini, wanafanyia kazi haya makosa. Na mimi game inayofuata na Fountain Gate tutasawazisha makosa, tutapata ushindi.
Mchezo ujao timu ya Ceasiaa Queens hapo mkoani Iringa itaikaribisha timu ya Fountain Gate Princess kutoka kule jijini Dodoma. Timu ya Fountain Gate yenyewe inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 32, huku timu ya Ceasiaa Queens ikiwa inashika nafasi ya sita na ikiwa na alama 18 katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Ananivutia sana mikogo yake Joseph Mpangala. E bwana, dakika kadhaa tu zimesalia kabla ya kushuhudia mbungi kali kwelikweli kwenye mchezo wa mkondo wa pili nusu robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, Simba wakiwa wageni wa Wydad Casablanca, na hiki ndio kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kuanza katika mchezo leo. Langoni ni Ali Salim, lakini Shomari Kapombe kama ambavyo imekuwa ada. Kinaonekana ni kikosi kile kile ambacho walicheza nacho katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha Robert Oliveira almaarufu kama Robertinho pamoja na Juma Ramadhani Mgunda almaarufu kama Pep Guardiola mnene Wanaakisi nini kuelekea kwenye mchezo huu? Nikianza na Leonard Musikula, winning team never change.
Of course pengine watu walitarajia kama pengine kikosi cha Simba kinaweza kaja na back three, kwa maana kuwa na mabeki wengi wakati ama kuwa na tabia ya kucheza kwa kulinda zaidi, lakini ukiangalia kile kikosi ambacho kimeanza leo pengine ni kikosi kile kile, lakini game plan ikawa ni tofauti. Game plan inakuwa tofauti kutokana na kile ambacho tutakiona kwenye uwanja, kwa maana namna ambavyo wanalinda, watakuwa wanalinda vipi, lakini wakati wanachukua mpira watakuwa wanaenda kushambulia kwa aina gani. Nafikiri katika maeneo ambayo itakuwa imesisitizwa sana katika mchezo wa leo inahakikisha kwamba hawaruhusu space kwenye maeneo yao ya pembeni ambao mara nyingi amekuwa akitumiwa na Wydad Casablanca. Kufuatia magoli ambayo amefunga Wydad Casablanca katika msimu huu mengi ni aerial balls, kwa maana ya cross pamoja na set piece. Kwa hivyo katika mchezo wa leo nafikiri katika eneo ambalo limeguswa sana ni katika kuhakikisha kwamba Kapombe pamoja na Mohamed Hussein kutopana kwa kiasi kikubwa, kwa maana kuhakikisha kwamba wanaziba ile mianya ambayo itakuwa inatumiwa, lakini pia Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté watakuwa na kazi kubwa ya kufanya backup kwa Enoch Inonga pamoja na Onyango ambao mara nyingi tumeona wakifanya kazi kubwa ya kwenda ku switch kwa kwenda kucover maeneo ambayo amekuwa akiachwa na Kapombe. Kwa hivyo katika mchezo wa leo hii lineup ambayo naiona pia naitazama kwa mara nyingi itakuwa na change, kwa maana wakati ambao Simba atakuwa na kaba utamuona Kibu Dennis akisogea katikati ya wale wawili, kwa maana Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté, kwa ajili ya kuongeza pressure kubwa ya kukaba, na amekuwa akitumiwa kwa sababu ya uwezo huo mkubwa ambao hapo nao. Ana intensity kubwa ndani ya mchezo, anaweza kwenda kupress mabeki wa timu pinzani kuwanyima wasione nafasi za kupiga. Kwa hivyo hii lineup nimeitazama kwamba inaweza ikawaondoa Wydad Casablanca, kwamba wanaamini kwamba wangekuja kukaba zaidi Simba, lakini kwa kikosi hichi pengine wanaweza kuthubutu kwenda kushambulia ikitokea nafasi ya kupata hiyo nafasi.
Tunaitazama Mohamed wa Tano unatajwa kuwa ni miongoni mwa viwanja vyenye sifa ya kujaza mashabiki. Kama umemsikia vizuri sana aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amekiri ya kwamba tiketi zilishamalizika kuuzwa tangu wiki hii tangu wiki iliyopita. Na huu uwanja Bwana Rashid pamoja na Leonard Musikula ni uwanja ambao mashabiki wanapiga kelele kweli kweli. Ni uwanja ambao hata mtangazaji ukienda kutangaza ukiwa unashindana na wale mashabiki unaweza ukatoka uwanjani ukiwa kiziwi, manake hata mwenzako anavyokusemesha ukawa husikii. Ziko historia nyingi sana ambazo zinaeleza juu ya mashabiki wa Wydad Casablanca kwenye uwanja huu wa Mohamed wa Tano, lakini inayozungumzwa mara nyingi ni ile ya Juma Kaseja ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Simba
2003.
2003 kama ambavyo umesema hapo. Kocha anaweza akawa anakusemesha, lakini kwa kelele za mashabiki unaweza ukawa unamuuliza zaidi ya mara tatu, yani uko naye hapo unasemaje?
Unasemaje?
Yani ukatoka hapo ukawa kichaa ama ukawa chizi kabisa, au ukawa unawasikia nyuki ile zii haikati uwanjani. Inaweza ikawa inapeleka pressure kwa namna moja ama nyingine kwa Simba ambao wanakwenda kwenye mchezo huu wakiwa na faida ya bao moja waliolipata uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mashabiki wana athari kubwa kwenye uwanja wa mpira wa miguu. Ipo mifano mingi tumeshaishuhudia athari ya mashabiki, mifano ya wachezaji wakubwa duniani ambao washaathirika na idadi kubwa ya washabiki. Nafikiri haijapita hata wiki tatu, nafikiri kama sio wiki mbili, sio? Tulishuhudia Arteta akiathirika na cloud kubwa ya Anfield. Japo alitraining kaweka speaker kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji wasikie makelele ya Anfield yanavyokuwa, ile attitude waanze kuifeel wakiwa kwenye kiwanja cha mazoezi.
Wasikie makelele.
Lakini walivyokuja second half wakiwa wanaongoza goli 2-0, makelele ya washabiki wa Liverpool walivyoanza, zile goli mbili zikarudishwa na ikawa ni bahati mbaya kwao. Kama kuna ongezeko la muda, basi ile mechi Arsenal walikuwa wanapoteza. Sasa hawa ni mashabiki ambao Afrika ni mashabiki wa pili kwa fujo za kushangilia, na wana idadi wasiopungua mashabiki 10,000 kaskazini mwa uwanja huo, ambao wao mpira unaweza ukamalizika ukawauliza ngapi ngapi na wasikuambie matokeo.
Umekwenda mbali sana kutolea mfano wa nje ya mipaka ya Tanzania ama Afrika kwa ujumla wake, lakini hapa nyumbani ishawahi kutokea.
Yeah.
Abdulhamid Muallin, kama unamkumbuka, alikuwa kocha wa Azam FC. Mchezo wao dhidi ya Simba alikwenda kufunga maspika, akaweka ile sauti zile ambazo za mashabiki wale wa Barcelona ambao wamejazana, kwa maana ya wachezaji kwanza kusikia makelele na purukushani za hapa na pale, kwa maana ya wanakwenda kucheza na Simba. Kwa hiyo
Akupata picha ya uhalisia kaka. Yaani uchukue kelele za Camp Nou ukazipeleke Chamazi wakati unaenda kucheza Taifa.
jambo lakini lengo ni
Yaani unajua Ahmed,
Yaani unajua yani kitu halisia.
Yaani unajua umewapelekea kitu.
Yani ninachokizungumza ni kwamba bado nipo karibu na wewe na naungana na wewe kwenye hicho. Umetolea mfano kocha wa nje ya mipaka ya Tanzania.
Tanzania, of course, yeah.
Idea ambayo alikuwa nayo na Mwalimu inafanana, ni kile kile tu, maanake lengo ni kuona kwamba wachezaji wanasikia kelele.
Mfano nayo inafanana.
Kama utakumbuka, nadhani ni Argentina kama sio Uturuki, yuko mchezaji aliwahi kuomba atolewe mchezoni.
Kwa sababu ya makelele
Unajua kuna kitu kimoja ambacho unajua Ahmed Hassan,
au
Yani watu takriban 4,000 wanakusomea wewe, unaweza ukadondoka
unajua kuna kitu kimoja kama tunasema kwamba mchezaji lazima ujiandae kucheza under pressure, kujiandae kucheza kwenye uwanja ambao utakufanya akili yako isiwe comfortable kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukijiandaa kufanya vile, automatically unaipa fursa akili yako kuzoea kile ambacho utakutana nacho.
Ndio.
Ndio maana nasema kwamba najaribu kuangalia kwa jicho tofauti. Wamejiandaa vipi Simba mentality kichwani mwao, wachezaji wao wamejiandaa vipi? Kwa sababu mambo kama yale yapo sana tutaonekana. Kwa hivyo kama kwa hivyo ya wa sauti.
Na pengine ingemsaidia kocha pengine naye kutengeneza huo mtindo wa sauti ambazo pengine.
Na of course kwa sababu unaweza ukajiandaa, nimekwambia unaweza ukajiandaa kiufundi, kitechnical, lakini wachezaji unapoenda ndani ya uwanja wataweza ku yeah.
Wewe si una dini? Omba dua kupitia dini ya imani yako.
Bwana Rashid Khamis, nikushukuru sana, lakini pia nikushukuru Leonard Musikula.
Bana, nashukuru. Nimefurahi kuwa nawe.
Kwa nia ya dhati tena bila ya hiana, nikushukuru sana mtazamaji ambao tulikuwa nawe sako kwa bako kwenye mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo, na kusema kweli ulikuwa ni mshike mshike uliojaa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Hivi sasa ninavyozungumza nawe, dakika kadhaa tu zimesalia kwenda kushuhudia mchezo huu baina ya Wydad Casablanca dhidi ya Simba Sports Club. Waswahili wanasema mambo yana mamboye na mwisho una mwishowe, lakini kumbuka hata giza si shari tupu. Asante, usiku mwema,